A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu Waislam, tunaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali saumu zenu inshallah na saumu zetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah taala. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an tukufu, Bismillahir Rahmanir Rahim, katika Suratul Baqara aya 185 anasema kwamba shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, mpaka mwisho wa aya. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba shahru Ramadhan, yani mwezi wa Ramadhan, alladhi unzila fihi alquran, ambao kwamba mwezi huo imeteremshwa Qur'an, hudan linnas, yani hiyo Qur'an kuwa ni uongofu kwa watu. Hudan linnas, yenye kuwa na uongofu kwa watu. Wa bayinatin min alhuda walfurqan, na hoja ambazo kwamba ziko wazi za uongofu. Wa bayinatin min alhuda walfurqan, za uongofu na upambanuzi. Kwa hivyo nukta ya kwanza ambayo kwamba tunafaidika katika aya hii, ambayo inshallah ndiyo itakuwa uchambuzi wetu katika aya hizi, inamaanisha kwamba Qur'an imeshuka katika mwezi wa Ramadhan, wakati Mwenyezi Mungu anasema shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Kwa hivyo moja kwa moja tunakubaliana kwamba Qur'an imeshuka mwezi au ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kisha aya pili Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Qadri, anasema inna, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr, yani hakika tumeuteremsha Qur'an fi lailatul qadri, yani katika usiku wa cheo. Hii pia ni aya pili inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha Qur'an katika usiku wa cheo, na usiku wa cheo inapatikana katika mwezi wa Ramadhan. Aya kwanza imetaja moja kwa moja Ramadhan, imetaja Qur'an akisema Mwenyezi Mungu shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Aya hii ya pili inna anzalnahu, ametumia dhamir, lakini hii dhamir inarudi katika Qur'an. Aya tatu Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Aya tatu hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba inna anzalnahu, yani sisi, hakika sisi tumeiteremsha, yani tumeiteremsha, akielezea kuwa ni Qur'an, yani tumeiteremsha Qur'an fi lailatin mubaraka, yani katika usiku uliobarikiwa, ambapo kwamba hapa katika usiku uliobarikiwa ni Lailatul Qadri. Fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin, hakika sisi ni waonyaji. Kisha anasema fiha, katika usiku huo, yufraqu, hubainishwa, kullu amrin hakim, yani kila jambo la hekima huwa inapambanuliwa. Na inshallah maana ya aya hii Tutakuwa wenye kuweza kufaidika katika hadith ambayo kwamba imepokelewa na baadhi ya wakaribu wa maimamu wetu alayhim afdalu salatu wassalam. Kwa hivyo katika aya hizi tatu tunastafidi nini? Aya ya kwanza ambayo kwamba iko katika Suratul Baqara, aya hii ya pili ambayo kwamba iko katika Surat Al-Qadri, na aya ya tatu ambayo kwamba iko katika Suratul Dukhan. Mwenyezi Mungu akianza akisema Hamim wal kitabil mubin mpaka mwisho inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Aya hizi tatu tunafaidika nazo kwamba Qur'an imeteremshwa katika mwezi wa Ramadhan tukufu. Lakini ni siku gani katika mwezi wa Ramadhan? Ni wakati gani katika mwezi wa Ramadhan? Au je, haijatajwa siku mahsus katika mwezi wa Ramadhan? Inshallah tutafaidika katika hadithi ambayo kwamba tutakuwa wenye kusoma katika vikao ambavyo kwamba vinakuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.